Kama kuna kitu kinatakiwa kiwe edited kesho kiende, ni lazima kitakuwa edited na hatolala. Na yani hata kama akitoka labda akaenda nyumbani kula saa 6 usiku atarudi na hiyo kazi itafanyika. Kwa hiyo ni mtu ambaye alitumia nguvu nyingi sana kutunoa vijana, kutufundisha, kuhakikisha kwamba tunapata akili, kujua mbinu mbalimbali ya kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo THT kwa upande wangu ninavyotamani kuiona, kwa sababu tupo watu wengi sana ambao ni zao lake. Kwa hiyo mimi binafsi natamani kuona ikiendelea, kwa sababu timu yake tu, sio yeye binafsi mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya, alikuwa na timu. Kama mnavyojua alikuwa na timu, alikuwa akitoka huko akipata majukumu project anaziacha pale, na sisi wanafunzi ama watu wake ama wafanyakazi wake ndio tulikuwa tukifanya hizo project. Kwa hiyo mimi naamini tukiungana tena kama zamani ilivyokuwa, tukaendeleza bwana mzee alichotuachia, mimi nadhani THT itaendelea kuwa vizuri, itaendelea kusimama. THT sio jengo just because labda pale tulipokuwa tumehama. THT kama THT tushahama majengo mengi sana. Tulikuwa Morocco, tulianzia Morocco, tukatoka Morocco, tukaenda Kinondoni, Block 41, tukatoka Kinondoni, tukaja Leaders. Leo Leaders hii hatupo, na una uhakika when THT, uongozi wa THT ukiwa tayari utasema tuko wapi au kitu gani kinafanyika. Lakini naomba inukuliwe kwamba mimi sio msemaji wa THT, ila ni wish yangu tu kuona kwamba ikiendelea, kwa sababu tupo wengi ambao tulikuwa ni zao lake na tunajua alikuwa anafanya nini, alikuwa anafanya kwa namna gani. Na ndio maana mimi leo pia naweza nikasimama nika manage kazi zangu kupitia elimu yangu ya shuleni na kupitia elimu ambayo yeye binafsi pia alinipatia. Kwa swali lako, kwa upande wangu narudia tena, mimi sio msemaji wa THT, wala mimi sio msemaji wa Lina, sio msemaji wa Barnaba, wala sio msemaji wa msanii yoyote wa THT. Tunasapotiana tu katika kazi za kawaida, nikiwa kama rafiki au ni mtu kama ambaye nilikuwa zamani nasimamia kazi zao au unafanya kazi zao. Kwa swali niulize kwamba unahisi kama wamelala, hakuna kinachoendelea tena. Mimi nadhani hata mtoto akitoka nyumbani mwisho wa siku atakuwa either ataenda kuoa au either ataenda kuolewa. Kwa hiyo sioni kama Barnaba ni mtu ambaye amelala. Sorry, kiukweli sioni kama Barnaba ni mtu ambaye amelala. Barnaba yupo. Mbona Barnaba amekuwa na anafanya vizuri? Ana studio yake. Kwanza ana studio karibia mbili. Na zote zinafanya vizuri. Very nice studio. Anafanya kazi, ana support, anakuza vipaji, anafanya kazi mbalimbali. Lina pia naye yupo, anajibrand kwa namna yake anapoamua kuona yeye anajibrand. Mbona Lina anafanya vizuri? Anaenda nje huko, kwenye ma events Dubai, wapi wapi. Mbona Lina anafanya vizuri? Mbona Nandy yupo anafanya vizuri? Kwani Nandy salipita THT? Mbona yupo anafanya vizuri? THT hajalala, watoto wa THT hawajalala. Mimi sidhani kama watoto wa THT wamelala. Mimi mwenyewe ni wa THT lakini sijalala. Ndio maana leo hii tuko hapa nawaambia na mimi nafanya game, nimerudi, nipokeeni vizuri. Watoto wa THT hatujalala. Ukimwona mtu kalala either labda na malaria, labda ukimwona mtu kalala either labda alikuwa hitted by corona, lakini sina taarifa ndugu yangu yoyote kuumwa corona au kuwa anaumwa malaria au otherwise labda familia au ana challenges nyingine kama Amini. Mbona Amini alikaa kimya akarudi akafanya? Kwa hiyo kila mtu ana way zake. Labda nimtolee mfano Maua. Maua alipita akalelewa pia THT na mimi mwenyewe nikiwepo. Lakini Maua anapenda sana strategy yake. Maua anaweza kukaa kimya 6 months, lakini akirudi ana bonge moja ya hit, wote tunakaa chini. Yaani inakuwa ni kama nyimbo ya taifa. Anaweza kukaa kimya lakini akirudi karudi kweli. Kwa hiyo kila mtu ana strategy zake. Mimi nadhani tuheshimu mipango yao. Kama tunahisi wanakwama sehemu, tuwasupport kwa namna ambayo tunahisi na wao watananiliu. Na mimi mwenyewe nitasupport. Niko kwenye game lakini nikiwa niko vizuri, unajua mimi wenzangu wengi walishatangulia, wametangulia sana. Kwa hiyo mimi ndo naanza sasa hivi. Sio kama ndo big, yani unajua kuna uwaga tunatanyana hivi THT. Kuna ma ground, yani kuna ma underground na wale ma superstar. Sasa kuna ma underground alafu kuna ma ground, yani kuna ground alafu kuna ma underground alafu kuna ma superstar. Sasa mimi kwenye kundi la ground sipo. Kwenye kundi la ma underground na kundi la ma superstar. Nadhani nipo labda somewhere between hapa katikati, lakini kwenye upande wa muziki ndo nimeingia rasmi sasa hivi. Najulikana kwa mambo mengine, lakini kwenye muziki rasmi, especially as a solo artist, ndo naianza sasa hivi. Zamani nilikuwa katika kundi la Kankaraga, tulikuwa wasichana watatu, Rehema na Shakira. Tulikuwa tunaimba sana na kucheza sana. Kwa sababu wenzangu mimi nilikuwa mwimbaji, wenzangu walikuwa dancers. Kwa Ruge akasema, unajua Kibu wewe kamwili kako kadogo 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 fulani. Sasa ukiwa kwenye stage pale, Masija Festival utamezwa. Hebu chukua watu wawili watatu wakae kubaka. Tengeneza kundi.
Kipindi hicho tuko na kina Saidi Fella na kina Babu Tale. Kwa hiyo they said, hey, yeah, kweli kweli kweli. Kwa hiyo it was like that. Kwa hiyo unajua mwisho wa siku kila mtu ana malezi yake, wengine anataka kuolewa, wengine anataka kwenda kuhudumia sijui ndoa, wengine anataka kwenda kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta mimi nina lengo langu lakini wenzangu wana malengo tofauti. Why not mimi nifanye kitu changu ambacho nahisi nataka kukifanya? So today as solo artist nimeamua kuja mbele yenu na kusema rasmi nafanya muziki as a solo artist, na nyimbo yangu ya kwanza nikiwa kama solo artist ndio hii ambayo naiachia leo, inaitwa Tisha Baba na nimefanya na Dully Sykes. Okay. Mimi sijaja kuchukua nafasi ya mtu yoyote kwenye game. Mimi nimekuja as Kebby. Kwa hiyo na mimi nitatengeneza nafasi yangu. Kwa hiyo wa nyuma yangu kama anahisi yeye atakuja aje achukue nafasi yangu, good luck for him or for her, lakini mimi sija kuchukua nafasi ya mtu yoyote. Mimi nimekuja kama Kebby, kwa hiyo naomba nipokelewe kama Kebby. Nitatengeneza nafasi yangu na nitapita mimi nitakavyopita na nitafanya mimi nitakavyoweza kufanya. Siko kwa ajili ya kumpinga mtu yoyote, siko kwa ajili ya kuchukua nafasi ya mtu yoyote, kwa sababu wasanii wako wengi na kila msanii ana uniqueness yake. Ukimsemea Vanessa, sija kuchukua nafasi yake mimi. Ukiwasemea wengine kina Lina, ukiwasimamisha kwa pamoja, unaona kabisa mwanamuziki huyu wa kike ana hiki, mwanamuziki huyu wa kike ana hiki, mwanamuziki huyu wa kike ana hiki. Na mimi naamini katika wote labda 10, 20, 30 waliokuwepo, naamini na mimi nitakuja, nitatengeneza brand yangu na nafasi yangu. Kwa hiyo hilo. So,
Tumalizia swali la huyu bwana tu.
kwa hiyo okay. Abe. Hivi uliulizaje vile?
Nani?
Kama niko sawa na nani?
Kuna vitu vilikuwa vinaendelea.
Kuna vitu vilikuwa vinaendelea.
Kwa sababu pia tunajua pia mwishoni na yeye mambo yalikuwa yanaenda vizuri, wewe pia ndio ikaonekana ya huko hapo sawa.
Kuhusu Nandy no comment.
Wapi hiyo ilionekana mimi na Nandy hatuko sawa?
Kuhusu Nandy no comment.
Sawa basi, elezea uhusiano wako wewe na Nandy.
Background mwishoni mzee alikuwa yuko na Nandy, wewe ndio ulikuwa ni ndo mzazi wa mwisho umezaa na nani, wewe ukahisi kama mja kuchukua tonge na nini.
Kwa ufupi, kama amepokezana vijiti
Mimi sikupokezana kijiji na mtu yoyote. Mimi
Kwa muda wote.
of course sikuwahi kupokezana naye kijiti. Mimi nilikuwa naye kwa mimi tulivyokuwepo. Najua kuna vitu vingi vilitokea baina yangu mimi na mzee, vilitokea, na hiyo haikumaanisha kama mimi sikuwa na mzee. Kwa sababu katika vitu vyote ambavyo mimi naweza nikaviongea, katika vitu vyote ambavyo mzee alikuwa anafanya, lakini maugomvi, mabifu sio kitu ambacho yeye alikuwa anakiendekeza. Kwa hata mimi binafsi nilikuwa na utofauti naye, lakini trust me, behind the curtains tulikuwa tuko very okay na mambo mengine yalikuwa yanaendelea. Basi tu unajua sisi watoto wa kike sometime hatupendi mambo mambo kuchanganya changanya ubongo. Kwa hiyo mimi mpaka yanatokea kutokea, najua nilikuwa mwenyewe. Kwa hiyo wengine labda walikuwa wanaiba.
Kwa hiyo la mwisho wewe na Nandy mlikuwa
Jamani,
mpaka sasa hivi, yani wewe na Nandy mna ushikaji hata na hai
koje, yani mmewahi kukutana na nini? Mpaka mmewahi kukutana na Nandy wewe baada ya yote kuisha mkazungumza
au kuna tofauti hapo?
mimi sidhani kama nina tofauti na mtu yoyote, labda kama wenzangu wana tofauti na mimi. Kwa hiyo hicho ulichokisema kwamba sijui uliona sijui kuna majibizano, mapishano, manini, mimi sina tofauti na mtu yoyote. Kwa hiyo kama mtu ana tofauti na mimi, good luck, kwa sababu yaani kama kuna mtu ana tofauti na mimi, aendelee kukazana kuwa tofauti na mimi, kwa sababu mimi niko busy na focus na maisha yangu, niko busy na focus na business zangu. Kwa hiyo sina beef na mtu yoyote, ila kama mtu ana beef na mimi vizuri zaidi, kwa sababu mimi najiona niko kawaida, ila kama ukawaida wangu unamboa, ajiandae kufariki kabisa. Yes.
na Nandy la?
Sijamaanisha kama ndo yeye. Inawezekana ukamsema Nandy, lakini ukakuta labda mtu mwingine ana nini na mimi. Alafu pia jamani, siko hapa kum-highlight yeye. This is my meeting, kwa hiyo naomba tu highlight kama my meeting. Swali lingine.
Kwa mko hamko sawa.
Mimi sijasema kama tuko sawa. Mimi nimesema hivi, sina tatizo.
Mara ya mwisho umeonana lini toka lile issue? Kwa sababu nyinyi ni wanamuziki, nyinyi mna bondi na
Mimi sijai kuonana sisi. Tofauti na msibani, mimi sijai kuonana naye.
tena mliongea vizuri.
Mimi sina tatizo na mtu yoyote. Sina tatizo na Lina, sina tatizo na mtu yoyote. Sijui understand. Sina tatizo na Lina, sina tatizo na Zamaradi, sina. Kwa nini niogope? Kwani unamzungumzia nani? Kwani unasemaje?
Kuna kitu kama kinafichwa hapo kina
Jamani, mimi sina tatizo na mtu yoyote. Yaani sina tatizo na mtu yoyote kabisa.
hana jina huyo. Huyo Nandy hana.
Sina tatizo na mtu yoyote. Yaani sina tatizo na mtu yoyote. Siku zote nilikuwa kimya, nafanya biashara zangu, business zangu. Sina tatizo na mtu yoyote. Kwa kama
Mimi nadhani anazungumzia mziki wake sasa hivi hapa.
Mimi nazungumzia tu mziki wangu.
Kwa hiyo yeye na Nandy, by the way, kama ameshare mume, I don't have.
Jamani, this is my meeting, kwa hiyo tusitaje taje watu wengine ambao tukiwataja tunatoa tu mfano, lakini kwa hiyo hivyo.
Nampa mtu kiti tu.